Katika kuhakikisha mpira wa miguu unakuwa mchezo wenye kuvutia watu wengi zaidi duniani, katika kuhakikisha soka linakuwa sehemu muhimu ya burudani,
Na joto la ukocha amelianzia hapa.
Behind the defense, Pacome Zouzoua. Mwamuzi anasema ni
FIFA wametunga sheria nyingi ambazo ni lazima zifuatwe na washirika wake wote pamoja na wahusika wote wa mchezo huo. Kupitia kamati ya nidhamu, wachezaji, viongozi na mashabiki wamekuwa wakiadhibiwa kutokana na matukio mbalimbali ambayo si ya kimichezo, na wakati mwingine ni ya kimichezo lakini hufanywa kwa lengo lingine ambalo si la kimichezo. Kwenye dakika 90 za uwanjani, FIFA wametunga kanuni nyingi za kuadhibu wachezaji, viongozi, mabenchi ya ufundi na hata maafisa wa mchezo. Kanuni hizo zimeeleza wazi aina ya makosa na adhabu zake. Moja kati ya kanuni hizo ni zile za kushangilia pindi goli linapofungwa. FIFA wamepiga marufuku staili zaidi ya 20 za ushangiliaji, lakini pia wameweka na adhabu kwa atakayeshangilia kwa staili hizo. Moja kati ya adhabu ni kadi ya njano, kadi nyekundu na hata kufungiwa baadhi ya michezo ikibainika mchezaji au upande fulani umefanya kosa kubwa. Kwa mfano, mchezaji hatakiwi kushangilia goli kwa kuvua jezi, adhabu yake ni kadi ya njano. Mchezaji hatakiwi kushangilia kwa kuonyesha ishara za kisiasa au ishara zozote za kuwasilisha hoja fulani ya kundi fulani katika jamii. Lakini pia mchezaji hatakiwi kushangilia kwa kupoteza muda mwingi, bila kusahau staili zingine kadha wa kadha. Lengo la adhabu hizi sio kuzuia furaha ya mchezaji, bali ni kuhakikisha mpira wa miguu unakuwa ni mchezo professional usiochosha kuutazama na usioingiliana na masuala mengine yakiwemo ya kisiasa. Tazama goli hili la Yanga klabu bingwa Afrika dhidi ya FAR Rabat.
Israel Patrick cheza maridadi ile. Mudathir cheza mpira kumtafuta Prince Mpumelelo Dube. Good run. Dube Prince Mpumelelo Dube.
Wakati Dube anashangilia, Mudathir Yahya Abbas ambaye kwenye goli hili alitoa pasi ya mwisho akafanya tukio hili. Akatoka uwanjani akapanda hadi jukwaani kushangilia goli na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga. Huenda ukalitazama kama tukio la kawaida, lakini kikanuni sio tukio la kawaida. Kanuni za FIFA na CAF zote zinapingana na tukio hili. Je, ni kanuni zipi zimevunjwa na Mudathir Yahya Abbas? Je, ni adhabu gani atapewa na kamati ya maadili kutokana na tukio hili? Je, kuna hatihati ya kufungiwa baadhi ya michezo ya klabu bingwa Afrika? Leo tutaongelea kanuni tu na majibu yote ninayo hapa. Uchambuzi huu umedhaminiwa na Pellegrino Sanitarium Clinic. Kama una changamoto zozote za kiafya, basi wasiliana na daktari leo kwa ushauri wa kitaalamu, lakini pia kwa matibabu bora dhidi ya changamoto inayokusumbua. Twende.
Baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu na kutafuta suluhisho la matatizo mbalimbali ya wanawake, hatimaye Pellegrino Investment Tanzania Limited wamekuja na dawa ya asili yenye uwezo mkubwa wa kutibu matatizo yote ya uzazi kwa wanawake. Na sasa tumekuletea Muhoro One. Hii ni dawa kiboko inayoondoa kabisa maumivu wakati wa hedhi, inasawazisha mvurugiko wa homoni na inatibu chango. Matumizi ya dawa hii: chota kijiko kimoja cha dawa kwa kutumia kijiko cha chakula, changanya na maji moto yaliyochemka vizuri kwa nyuzi joto 100. Weka katika kikombe kidogo cha chai na utakunywa dawa ikiwa imekwisha poa. Tumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Dawa hii imefanyiwa utafiti na kutengenezwa kwa mimea ya asili na Pellegrino Investment Tanzania Limited. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0747805550 au 0658551955 au kupitia barua pepe pellegrinoinvestment7@gmail.com.
Katika sheria 17 za soka, sheria namba 12 ni maalum kwa masuala ya kinidhamu, kwa maana ya fouls and misconduct. Sheria hii ina vipengele vingine vitano ndani yake.
Kipengele namba 4 kinahusu vitendo vya kinidhamu, na hapa kanuni imeweka mambo kadhaa kwa uwazi zaidi, na moja kati ya kitu kilichoelezwa kwa uwazi bila kificho ni ishu ya kushangilia goli. Kitendo cha Mudathir Yahya Abbas kupanda jukwaani kumfuata Engineer Hersi nacho kimeelezewa tena, ni kipengele cha kwanza kati ya vinne vilivyopo. Kipengele chenyewe kinasema hivi:
Mchezaji anatakiwa kupewa kadi kama onyo hata kama goli halijaruhusiwa kwa kupanda au kuvuka bodi za matangazo zinazouzunguka uwanja au kwenda kwa mashabiki kiasi cha kuhatarisha usalama.
Kwa ushahidi huu ni dhahiri kuwa Mudathir amefanya kosa ambalo linastahili adhabu. Si salama kwake kwenda jukwaani, lakini pili, si salama kwa wachezaji wenzake. Kumbuka wachezaji hufanyiwa ukaguzi kabla ya mechi kuanza. Baada ya hapo hawatakiwi kutoka uwanjani bila ruhusa maalum kutoka kwa mwamuzi. Maana yake ashumu injinia anaweza kumpa Mudathir kitu chochote hatarishi cha kuwadhuru wapinzani, mathalan ni kisu au chochote chenye kudhuru. Hapa namaanisha tukio hili sio salama hata kidogo. Je, ni nini adhabu yake? Twende tukaone CAF wanasemaje kwenye matukio kama haya. Tazama vizuri video hii. Wakati Mudathir anarejea uwanjani, fourth official wa mchezo huu ni kama alionyesha dalili za kushtuka, lakini cha ajabu hakuweza kumshtaki kwa mwamuzi wa kati ili amuonye. Maana yake hapa kikanuni, Mudathir alitakiwa kupewa kadi ya njano, lakini laiti kama angesababisha jambo lolote baya baada ya yeye kwenda jukwaani, basi angepewa kadi nyekundu na kufungiwa baadhi ya michezo. Katika mazingira kama haya, Mudathir ana faida moja. Mwamuzi hasa fourth official ambaye alimuona Mudathir na alishindwa kuchukua hatua, huyu ndiye anayepaswa kupewa adhabu. Sio mimi ninayeongea haya, ni kanuni namba 8 ya michuano ya klabu bingwa Afrika. Hii inahusu maafisa wa mchezo, ambapo kuanzia kifungu cha 2.17 hadi 2.19 inamtaka mwamuzi kutuma ripoti kamili juu ya kila kitu kilichotokea kwenye mchezo husika ndani ya masaa 48. Kwenye kanuni ya 7 inayohusu masuala ya nidhamu na adhabu zake, kifungu namba 5 kinasema kutakuwa na kamati ya mashindano kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu watajadili matukio yote yaliyoripotiwa na maafisa wa mchezo kabla na baada ya mchezo na kuyatolea adhabu zake. Kumbuka tunaposema maafisa wa mchezo, CAF inawatambua maafisa 6 na kila afisa anatakiwa kutoa ripoti yake. Kanuni ya 8 kifungu cha kwanza, tazama kipengele C, kuna huyu anaitwa referee inspector, lakini pia kuna match commissioner. Hawa wote huandaa ripoti zinazohusu waamuzi, ni wapi wamefeli na wapi wamefanya vizuri. Kwa mantiki hiyo, referee inspector kama atakuwa ameliona tukio hili, basi fourth official ana hatihati ya kupewa adhabu. Tukio la Mudathir huenda likawa baya zaidi kwa waamuzi kuliko hata kwa mchezaji mwenyewe. Ni matumaini yangu kuwa Mudathir hatarudia tena kufanya kama alivyofanya. Siku nyingine atapewa kadi na itakuwa kadi ya kizembe. The same kwa viongozi wa Young Africans, hawatakiwi kufurahia matukio kama haya. Ni unprofessional kucelebrate kwa staili hii, haijalishi kulikuwa na sababu gani nyuma ya pazia. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, umeuelewa uchambuzi huu? Niulize swali lolote nami nitakujibu. Subscribe kwa video nyingine nzuri zinazokuja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.